Kuingia uwanjani wala kufanya hiki wanachokifanya leo. Leo sio siku yao ya kufanya mazoezi, ni siku yetu ya kufanya mazoezi, lakini wao wameingia uwanjani wanafanya mazoezi. Unaona hao hapa wanamfukuza, hao hapo wanamwambia toke Abdallah Mpambayage.
Ya, ndugu wana Geita, tuko hapa Songea. Huyo ni kiongozi wetu ndugu yangu Mpambayage. Unaona wanavyomvuta namna hiyo watu wa Mbeya Kwanza kumfukuza ndani.
Haya hapo, angalia wanavyomburuza, angalia wanamburuza.
Leo ni siku yetu ya uwanjani ya kufanya mazoezi, lakini jamaa wanamfuta hivyo.
Sijui kama hawajui kanuni, hawajui utaratibu.
Hao ni viongozi wao. Kwa hiyo huyo ni kiongozi wao na ni kocha wao msaidizi anaitwa Shija. Shija ndio huyo mnamuona hapa anaondoka, ni kocha wao msaidizi anatufanyia hivyo. Leo ndio siku yao, siku yetu sisi kufanya mazoezi, lakini asubuhi tumefika hapa, kiongozi wetu kaingia uwanjani, lakini matokeo yake amemfanyia ya kumfanyia. Hayo ndio unaona yanajiri. Na hawa baadhi ya viongozi hawa hapo unawaona, hawa hapo wanatoka kumfukuza Abdallah Mpambayage, wanarudi.
Hawa wanaorudi wametoka kumfukuza, wamemburuza, wamemtoa nje kiongozi wa Geita Gold.
Kwa hiyo nadhani mnaona. Kwa hiyo tunashukuru sana wana Geita, muone kwamba hii ni vita ni kubwa.
Kwa hiyo mnapoona tunahangaika pale Nyankumbu Girls,
Kwa hiyo nadhani mnavyoona tunavyohangaika Nyankumbu Girls, uone kwamba sisi ni watu wa namna gani.
mjifunze, kuna namna wenzetu wanahangaikia.